Ukiona kilemba kimechafuka ujue msuli autamatiki, na watu wa Masumbu wanasema ambakati zuna left hook kifosi ama light inakesha jabu ailali. Naitwa Hamadi Kombo, nipo Kinyogoli Foundation na mtazamaji wa Boxing Safari. Wakati mwingine tumekutana kuelekea tarehe 27 Januari 2024 kwenye pambano hilo la mtata mtatuzi Hassan Mwakinyo Champez vs Mbia Kanku. Ni pambano ambalo lilikuwa linaongojewa na Watanzania wengi na siku zimebaki kadhaa. Katika kuhakikisha hilo linafanyika, wanasindikizwa na miongoni mwa mabondia mbalimbali, na miongoni mwa mabondia huyo ama mabondia hao ni Ahmed Pelembela kutoka hapa Kinyogoli Foundation, na nimefunga safari kutoka huko hadi hapa na nimekuja kuzungumza naye Pelembela na ataweza kutuambia mpaka hivi sasa. Namuona hapa majasho yametiririka, atatuambia kiwango ama maandalizi yamefikia wapi. Pelembela, Watanzania wanakufahamu kama Ahmed Pelembela, angependa kujua majina yako matatu na vile vile baada ya jasho hili kutiririka ni ishara ya kuelekea kwenye nini?
Naitwa Ahmed Pelembela, nipo katika maandalizi ya mechi dhidi ya mpinzani wangu Omary Mpemba tarehe 27 Zanzibar, katika mechi ya Hassan Mwakinyo tunacheza utangulizi. Mashabiki zangu wategemee mazuri kutokana na matokeo yaliyotokea nyuma dhidi ya mpinzani wangu na nilivyo dhidi ya mpinzani wangu Pitbull. Mategemeo yalikuwa sio yale kwa matokeo niliyopata. Nilikuwa nahitaji kushinda ushindi uliokuwa mzuri na uhakika KO, lakini imekuwa tofauti, nimepata naye draw. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile namshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii ya kujiuliza kuweza kucheza fight nyingine dhidi ya mpinzani wangu Omary Mpemba. Sina mengi ya kusema zaidi ya mashabiki zangu wategemee mazuri na kufuta makosa katika ya mechi iliyopita kwa nafasi hii niliyopata sasa hivi.
Pelembela, tukirudi nyuma kidogo kwenye pambano lililopita ambapo ulisema maandalizi yalikuwa makubwa na hata vyombo vya habari vilikunukuu ukiwa unasema utaibuka na ushindi mnono. Je, baada ya yale matokeo yalivyotangazwa wewe uliyapokeaje?
Yalinishtua kidogo, lakini vile vile sikuyapenda matokeo yale, lakini kama mwanamichezo nilibidi niyakubali na niyapokee kwa sababu ndio imeshakuwa hivyo na imeshatokea, mchezo ndio uko hivyo sasa. Lakini sikutegemea kupata matokeo kama yale, nilitegemea kupata knockout, lakini mchezo bwana, boxing bwana, ndo kama hivyo, mchezo umebadilika, nimepata matokeo, lakini kupitia mchezo ule nimejifunza mengi, nimegundua nini cha kuongeza kupitia makosa niliyofanya nyuma, ili mradi nipate matokeo ambayo nayohitaji kwa kila fight ambayo unayoipata mbele yangu. Ila wategemee mazuri kupitia fight ya hii, na ahidi tena Tanzania nitafanya mazuri na nitasawazisha makosa tofauti na mechi iliyopita. Wategemee mazuri mashabiki zangu.
Mwezi wa 9 mwaka jana tulipoteza kwa maneva bila shaka, na ukasema matokeo hukubaliani nayo, na tukaja mwezi wa 12 tukasuluhu kwa Pitbull. Je, kusuluhu kwa Pitbull imekuja kukuonyesha kuwa kiwango kilikuwa hakipo sawa kwa mwaka jana, au bado unadhani kuwa kiwango chako ni kizuri, sema tu ni matokeo ambayo yalitokea?
Kiwango changu kizuri naaminia, kwa sababu najua nini nafanya na nipo katika kambi nzuri ambayo kila siku nasawazishwa wapi ninapokosea, wapi ninaponaniliu. Mimi mwenyewe nipo makini katika hilo, napenda kujifunza kila siku, niongeze kitu kipya katika fight zangu. Ila ni matokeo tu yaliyotokea na sijayapokea kwa ubaya, nimeyapokea vizuri, ila kupitia yale matokeo ni sehemu ya funzo, kwa sababu mimi nina future na nataka kufika ninapotaka. Kupitia fight hii wategemee mazuri mashabiki zangu.
Kupitia fight hii mashabiki zako wategemee mazuri. Tukiacha na wewe kuwapokea yale matokeo, wewe unatokea Mabibo Majokeli pale Banda, licha ya kufanya mazoezi hapa Kinyogoli Foundation, na tuliona siku zile mashabiki zako walikuwa na vibe kubwa kuelekea kwenye pambano lile. Baada ya kusuluhu matokeo kutangazwa, vipi baada ya kufika mtaani mashabiki walikuwa wana taswira gani kwako wewe ama walikupokeaje?
Kiufupi waliumia kwa sababu hawakutegemea kitu kilichotokea. Niliwaahidi kitu kikubwa alafu imekuwa tofauti. Niliwaahidi KO alafu nikapata draw. Wameumia, lakini kama mashabiki zangu na wa mtaani wamenilea toka niko mdogo, kuna mablaza, kuna majanki, kuna nanilio zangu, kunikatisha tamaa, wamezidi kunipa moyo na ndio maana mpaka leo hii niko hapa bado wananiaminia kwamba nina kitu. Unajua hivyo yani.
Tunaenda kucheza na Mpemba kutokea Banda pale Mabibo na jirani zako wale, kwa kocha mkongwe kocha Banda, na vile vile wewe upo kwa kocha mkongwe kocha Kinyogoli. Umepata nafasi hii ya kuipeperusha bendera ya Kinyogoli kwenye ardhi ya nyumba, ardhi ya ugenini. Umejipangaje katika kuhakikisha humwangushi mkongwe Kinyogoli kwa mkongwe mwenzake Banda?
Cha kwanza kwamba wewe mkongwe wa banda ana ukongwe wote kwa mzee wangu. Kwa kila kitu. Kwa skills, kwa uzoefu, kwa kila kitu ana sifa kubwa, ana sifa za kumzidi kocha wangu. Hata mimi mwenyewe kwa mpinzani ninayecheza naye ana sifa za kunizidi, japo yeye ni mkongwe kanizidi, lakini ana makubwa aliyofanya kwa muda mchache niliyofanya mimi nimefanya makubwa zaidi yako, japo kwa yeye ana muda mrefu katika naniliu. Ila sina mengi ya kuongea, tarehe 27 kitafahamika.
Unaenda kucheza na Mpemba ambaye ni mkongwe, amekutana na vyama vingi, licha ya yeye na wewe kukutana kwenye vyama vingi. Hii nafasi umeipokeaje katika kuhakikisha ule ukongwe ama ile nafasi ambayo anagewa yeye kwenye hii game unaipata wewe na unakuwa unafuta makosa yako ambayo uliyafanya kwenye game zako zilizopita?
Kwa kifupi naenda kufuta makosa yangu na vile vile naenda kumstaafisha ngumi.
Ushindi raundi ngapi tutegemee?
Raundi yoyote atapokelewa jinsi atavyokuja.
Atapokelewa jinsi atavyokuja. Wapo wengi kwenye ranki yako ama kwenye uzito wako. Baada ya Omari Mpemba, yupi ambaye unamtizama?
Na wengi siwezi kuongea, ila baada ya fight nitawaorozesha.
Au sio?
Yeah.
Kwa tukutane baada ya kushuka ulingoni.
Kabisa.
Watanzania hapa wanakutizama kwa kumalizia, wanabanda, wana Majokeli na Kinyogoli Foundation wakutizama vile vile. Usisahau wenyeji Zanzibar wanakutizama. Unawaandalia nini?
Nawaandalia kitu kikubwa na kitu kizuri kabisa. Wategemee makubwa katika fight hii. Naamini nitawapa burudani kuliko fight zote zilizochezwa siku hiyo.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Ahmed Pelembela kutokea Kinyogoli Foundation na makazi yake ni kule Mabibo Banda, Mabibo Majokeli, na amesema Watanzania na Wazanzibari wajiandae kuona kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwenye upande wa masumbwi. Usisahau wanaenda kucheza dhidi ya Omari Mpemba kutokea kule Banda vile vile, ila makazi yake ni kule Kimara jijini Dar es Salaam. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane tarehe 27 Januari 2024 Amani Complex Indoor Stadium.